Kutokea visiwani ZANZIBAR, leo tumepiga story bana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana hivi sasa huko visiwani ZANZIBAR. Anaitwa Chabby Six, ni msanii wa hip hop. Ametoka na ngoma yake mpya inaitwa Karume. Ukisikiliza Karume humo ndani unamwona kabisa Chidi Benz. Na mimi binafsi nimeshawahi kukutana na comment nyingi sana watu wakimfananisha Chabby pamoja na Chidi. So Chabby Six huyo hapa na ametuweka wazi kuhusiana na hiyo comparison ambayo watu wanaifanya kwake yeye, kwamba yeye ana sound kama Chidi, labda na mkopi na vitu kaa hivyo. Lakini pia amezungumzia ngoma yake mpya ambayo imeenda kwa jina la Karume. Kwa nini Karume? Idea nzima ya kuita nyimbo hiyo Karume imetokea wapi na ni nini ambacho anakikusudia humo ndani kwenye ngoma yake ya Karume? So Chabby huyo hapa amefunguka mengi.
Mimi naitwa Chabby Six aka Babu Baika aka Babu Billy aka Karume kutoka ZANZIBAR, na nimeachia mzigo wangu mpya ambao unaenda kwa jina la Karume, na humo ndani nimeandika mashairi mengi ambayo yanahusiana na game ya muziki na kwa kama nimejibebesha ukarume wa rais wa kwanza wa ZANZIBAR. Pia nimeongelea zile harakati ambazo alikuwa akizifanya yeye katika hii pamoja na siasa pamoja kijumla, mimi nimezigeuza kufanya katika muziki. Kwa hiyo hiyo ni ngoma yangu mpya inaitwa Karume, ni ngoma moja kali sana.
Okay, labda mtuambie idea ya kufanya ngoma na kuita jina la Karume, lakini pia tumeona hata cover umetumia picha yake alikuwa rais wa kwanza hayati mzee Karume. Idea ni ilikuwa ni nini ama target ni nini ya kufanya hivyo?
Target ni kusimamia misimamo ile ambayo alikuwa akifanya baba wa taifa hili la ZANZIBAR. Alichukua akifanya yeye, alikuwa anapenda misimamo, anapenda umoja, anasisitiza sana utu pamoja na kukanya mabaya. Sasa na mimi kwenye game nilikuwa na yani sio nilikuwa hivyo, ndo vitu vyangu vikuu ambavyo nimeviegemea: misimamo, utu, kukanya mabaya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nimeamua kufanya cover ya Karume na picha ya Karume na picha yangu kwenye sura moja, kuonekana sura moja. Lengo ni mioyo, moyo wangu lisi ipo na damu ile ya Karume, sababu anavyofanya Karume ndo mimi ambavyo navifanya sasa. Na sijafanya kwa kufanya tu kwa ajili ya Karume, nimefanya sababu nimejikuta tu vipo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajisi mbona nina kitu humu ndani kweli, hichi naweza kwenda nacho, alafu siku moja nikaweza kuelewesha Tanzania juu ya misimamo, utu na vitu vingine. Kwa hiyo hata kufanya tu nani hapa Karume na idea ya Karume ni kusimamia msimamo tu ya rais wangu wa kwanza wa ZANZIBAR.
Kwenye Karume bana, humo ndani kuna line inasema, nilichogundua wasanii wote ni mashabiki zangu, ndio maana wanazijua zangu ila mimi sizijui zao. Hauoni kama unatupa diss kwa wasanii wengine ambao wanafanya hip hop huko visiwani ZANZIBAR, ama umefanya ile kwa ajili ya kumake attention?
No, sio ku make attention. Ni ukweli ambao upo kwamba kila siku maredioni unasikia wanamwongelea Chabby Six, Chabby Six, alafu ukiuliza Chabby nani, msanii gani? Mimi siwajui. Mwisho siku nagundua kwamba kumbe wananifuatilia na wananipenda pia, wanapata vitu vingi vya kunizungumzia, lakini mimi ukiniambia nimzungumzie msanii yote sijui chochote cha kumwongelea sababu siwajui, sio? Kwa hiyo kama wananifuatilia na wanaenda deep kwenye kunitafuta, basi ujue hawa ni mashabiki zangu tu. Ile ni ya kweli kabisa, ni real line yani ambayo nimefanya kwa moyo, kwa kile ambacho nakiona.
Tumetumia dakika ngapi ama masaa mangapi kuiandika Karume mpaka imemaliza?
Karume nimeandika muda mrefu sana, ndio maana nikute na utulivu. Karume nimeandika takriban wiki mbili hivi, naandika line naacha, naandika line naacha, naandika line naacha, mpaka nilipomaliza ndo nikakuta Bonge Jeyara, tukafanya hiyo kazi.
Ulishawahi kukutana na hizo comment ambazo watu wanasema Chabby una flow katika ngoma zako kama Chidi, na kama haukusikia kwa mwana kama huyo ambaye amesema hivyo una sound kama Chidi, una kipi cha kumwambia?
Unajua kila mmoja na usikivu wake, sio? Watu washaniambia hivyo na sound kama Chidi, lakini wengine wanasema Chabby huyu ni wewe.
Umeona, wengine wanasema wow, huyu ni DMX, huyu hii. Kwa hiyo kila mmoja na usikivu wake. Kwa hiyo hayo ni maoni yake na ni hisia zake na usikivu wake. Ni fresh tu, sababu hilo ni lake yeye, kaamua kulitoa yeye.
Na zinapokuja comparison kama hizo kama artist, huwa unazipokeaje kwenye industry yako?
Napokea watu wanasikiliza kile unachokifanya, sababu kama watu hawa comment chochote katika unachokifanya, basi jua bado hakijawafika. Tushafanya ngoma zinafika hata 4 na Chidi 3 na CHID BENZ, lakini pia tupo tofauti kabisa. Unajua sababu hapa Chabby Six, CHID BENZ tofauti. Alafu wasilolijua Tanzania, mimi nafanya muziki nilikuwa nampenda sana Solo Saint, sio CHID BENZ, lakini kwa vile kizazi kilichobaki ni Chidi, na sasa hivi wanaona labda kama Chidi, kama Chidi, hapana. Mimi bora mtu angenifundisha na Solo basi ningekubali, sababu mimi Solo ndo nilikuwa nampenda, namsikiliza sana Solo, sio Chidi.
Tumeona ZANZIBAR bana, sasa hivi tuzo zimerudi, tuzo za muziki ambazo zitatoka February hapo mwakani, mwaka 2024. Chabby, kwa upande wako, ukiwa kama unafanya hip hop, umejiandaaje kuelekea kwenye tuzo hizo? Tunajua kuna ushindani mkubwa, wasanii ni wengi sana, machupa inabidi yatoke, ngoma zitoke. Kwa upande wako Chabby, umejiandaaje kuelekea katika tuzo hizo?
Swala la tunzo lipo tu, na tunzo ile inshallah, nikiwepo nisiwepo, nikiwa hai niwe nimekufa, ili kwa vyovyote biidhnillah itaenda kibanda maiti, sababu ninachokifanya kipo na wenzangu wote hawajawahi kufanya, hawafanyi ninavyofanya mimi wenzangu. Kwa hiyo sina shaka na sana na tunzo, yani sina shaka yoyote na tunzo. Mimi nafanya kwa ajili ya kupeleka ujumbe tu kwa jamii kwa sasa, sitazami tunzo. Tunzo ile ni haki yangu, sio?
Chabby, umekuwa hauonekani sana kwenye shows, unajichimbia sana ndani. Shida iko wapi? Huwa unapishana na promoters ambao wanaandaa hizo show ama hawafiki ile bajeti ambayo unaitaka, lakini pia labda kuna wasanii wao ambao wao ndo wanawaamini, alafu Chabby kama anawekwa pembeni hivi, ndio maana hatukuoni kwenye hizo shows. Shida ni nini?
Kuna show za kufanya afu unaweza kulipwa pesa chache sana, lakini hiyo show iwe na impact.
Yes.
Lakini unaweza kunipa pesa ikanitosheleza, lakini kama show inaenda kunivunjia career yangu, basi pia nakuwa siruhusu kufanya.
Unataka kuniambia hizi show ambazo zinaendelea huko visiwani ZANZIBAR, watu wametengeneza mpaka crew yao ama gang yao ambayo wanasema wanaipresent ZANZIBAR, Chabby, hazina ukubwa kwako ama hazikupeleki popote, hazina impact kabisa?
Sasa kuzungumzia wewe ndazimu, wale wazee washachoka maisha, wale jasho hawafanyi muziki, wale bro. Wale jasho kuwazungumzia watu kabisa.
Mziki wa ZANZIBAR mara kadhaa umekuwa ni ngumu sana kupenetrate kufika huku, ni ngoma moja moja sana ndo ambazo zinasikika. Labda ziwe zina kitu kama hivyo, labda Karume, umemzungumzia Karume, ndo maana inaweza kusikika na kuweza kupata mashavu tofauti tofauti, lakini ikiwa ni ya kawaida tu, umeimba umechana kawaida, ni ngumu sana kupenetrate kuja huku. Wasanii wa ZANZIBAR ambao tayari walishasikika huku inaweza kuwa ni wale wale ambao tunawatambua, kina Nedi, kina 80 na wengine ambao walishafanya hapo zamani, lakini hii generation ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kupenetrate kufika huku. Ukiwa kama msanii ambaye una represent ZANZIBAR, unahisi shida iko wapi mpaka tunashindwa kufikisha mziki wa ZANZIBAR hata ukasikika upande huu wa pili zaidi kama ambavyo unasikika huko nyumbani?
Mimi sina shida yote. Si issue ni sisi wenyewe tu kujitoa, sababu hata hao ndugu zetu hapo Dar es Salaam mara nyingi wanatupambania, oh, njooni da bana, fanyeni da bana, fanyeni da, unajua.
Yeah.
Lakini kutokana na connection ndio inafanya muda utupite kutokana na connection, lakini hamna ugumu wote kutoka hapa kufanya kazi zetu zikasikika hapo da, ni easy sana.
Kwa hiyo unahisi labda nini kifanyike kwa hawa wasanii wenzio ambao wapo huko ZANZIBAR saa hii?
Ni kujitoa tu, ni kujitoa tu, hamna jingine lolote London. Ni kujitoa tu, watu wajitoe bwana, tufanye mangoma makali, tufanye production makali. Basi unajua tatizo la production nalo linatuangusha sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama tutakuwa na production kali, maproducer wetu wakijikaza, tunaweza ambao kuondoa mzigo wetu kuondoka hapo kwenda nao da. Maproducer wachache sana ambao wanajikaza, wakali wachache sana, hawafiki hata wanne.
Baada ya Karume was next, ikiwa tunaelekea pia kufunga mwaka.
Ngoma tayari nimeachia na ngoma inafanya vizuri na watu wameipokea vizuri, alhamdulillah. Kikubwa ambacho naweza kuambia mashabiki waendelee kusupport na waendelee kufuatilia muziki wangu, waendelee kula vitu vizuri kutoka kwangu. Alafu kingine ambacho nawa promise, Karume ni 6, kwa hiyo kuna 7, 8 na 9. Januari tarehe mosi, Januari tarehe mosi nitaachia 10, namaanisha nitaachia 10.
Yes.
Yaani kutoka kwenye Karume ni 6. Mimi nitaenda mpaka 10, sipiti 6, sipiti 7, 8 wala 9. Mimi naenda mpaka kwenye 10.
Unavuka mpaka 10.
Nitaenda achia ngoma mpya ambayo inaenda kwa jina la Madam Fatma. Hivyo unamjua Karume? Basi na nyimbo inaitwa Madam Fatma. Hiyo nyimbo ni ina story tamu nani, hata nikisema hadithi za Wazanzibari akisikia nani kaimba nyimbo, kaimba Karume. Akaimba Karume, nyimbo inaitwaje? Madam Fatma. Wangu washaelewa kitu haraka haraka. Lakini nitaujuza umma, nitaijuza Tanzania na uwezo gani na kitu gani katika akili yangu na moyo. Kwa hiyo akae tayari kwa Tanzania. Sasa hivi title kuu ni Karume. Kwa hiyo hata na jina ambalo nimebeba ni Karume, na sidhani kama nimekosea, sababu ni jina la kiongozi wangu. Kuna kina Ben Mandela, sijui kina nani nani nani. Mimi kwa nini sijivunie kuzaliwa Zanzibar mweusi mwenye damu ya mzee.
EP inatoka lini?
Pili Februari 25
Itakuwa na ngoma ngapi, labda collaboration ngapi?
itakuwa ina ngoma 7, itakuwa na ngoma 7, itakuwa na ngoma 7. Na hivi tayari nishaanza kushoot baadhi ya ngoma video, ikiwemo na kumalizia video ya Karume. Collab zipo kama tatu hivi, kama tatu. Nafanya na mdogo wangu Smart the Genius. Kuna ngoma bado sijamaliza, nafanya na Paul Maker, na mpango na Paul Maker. Kwa hiyo Paul Maker naweza kutafuta kufanya na msanii yoyote ambaye atakuwa yuko vizuri pale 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 ofisini kwake pia.
Okay.
In short, mipango nimeipanga vizuri na albamu yangu itakuwa imesheheni ngoma kali sana.
Okay.